Madhumuni makubwa ya mfuko huu ni kuwasaidia wastaafu ili waweze kuishi vizuri baada ya ustaafu. Lakini mara nyingi tunakuwa vyombo vyetu hivi, ukitizama wastaafu wa nje ya nchi wenzetu wanaishi vizuri zaidi baada ya kustaafu kuliko walivyokuwa kazini.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ukiongozwa na mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo Nasor Shaban Seif. Amesema watu wamekuwa wakitoa fedha zao na kuziweka katika mfuko huo wa ZSSF kwa matarajio watapata faida kubwa baada ya kustaafu.
Moja ya dhamana kubwa iliyopewa mifuko hii ni kuhakikisha zile fedha zinawekezwa vizuri, zinapata faida nzuri, ili wale wastaafu wetu tuwaangalie vizuri.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa moja njia ya kuwasaidia wastaafu ni kuwapatia makazi, kwani wafanyakazi wa Zanzibar hawana mategemeo ya kupata makazi mazuri. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa utaratibu wa kikokotoa isiwe sababu ya kutowalipa wastaafu kima cha fedha kinachostahiki na kueleza kuwa wastaafu ni lazima walipwe vizuri. Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi ameutaka uongozi wa mfuko huo kuwa makini zaidi katika suala zima la uwekezaji wanaofanya kwa kuhakikisha miradi inakuwa na faida. Mapema uongozi wa mfuko huo umeeleza lengo la mfuko ni kuwahifadhi wanachama wake wanapopatwa na majanga. Aidha, uongozi wa mfuko huo umeeleza azma ya kukusanya fedha kwa njia ya electronic ili kuweza kukusanya vyema mapato yake. Pia uongozi huo umeeleza azma kuangalia uwezekano wa kuanzisha mafao mapya kama vile mafao ya matibabu sambamba na kuanzisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika maeneo tofauti.
Mfuko una mpango wa kuanzisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika maeneo tofauti kwa kushirikiana na serikali kulingana na upatikanaji wa ardhi.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.